Mtazamaji wa Furaha TV, hii ni ripoti maalum kutoka Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi katika kufuatilia mwenendo wa kesi namba 16 ya mwaka 2021, kesi inayomhusu kiongozi wa chama cha upinzani chama cha Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo kwa siku ya leo Septemba 27 ya mwaka 2021, shahidi namba 1 upande wa utetezi katika kesi ndogo ambaye pia ni mshtakiwa namba 2 katika kesi hii anayejulikana kwa jina la Adamo ameendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapo. Adamo ameeleza mahakama kuwa sababu zilizomfanya akaachishwa kazi ya jeshi ni ugonjwa wa Battle Confusion ambao aliupata baada ya kutoka katika misheni ya kupigania amani nchini Kongo mwaka 2016 hadi mwaka 2017 na alipelekwa kutibiwa katika hospitali ya kijeshi Lugalo. Adamo alieleza mahakama kuwa sababu zilizomfanya kuachishwa kazi ya jeshi ni ugonjwa wa Battle Confusion ambao aliupata ugonjwa huo baada ya kutoka katika misheni ya kupigania amani nchini Kongo mwaka 2016 hadi mwaka 2017 na alipelekwa katika hospitali ya kijeshi Lugalo kwa ajili ya matibabu. Baada ya kuonekana kuwa tatizo hilo bado linamsumbua, alisimamishwa kazi. Vile vile alieleza mahakama kuwa alifahamiana na mshtakiwa namba 4 ambaye ni Freeman Mbowe baada ya kuunganishwa katika kazi ya VIP protection kwa ajili ya kiongozi huyo. Vile vile shahidi namba 2 upande wa utetezi ambaye pia ni mshtakiwa namba 3 katika kesi hiyo amethibitishia mahakama kuwa Adamo alikamatwa na kupigwa na askari zaidi ya watano. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka siku ya kesho Septemba 28 mwaka 2021. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, mimi ni Alphonse Lukindo, Furaha TV.